Yesu aliye hai. Asante Mungu.
Unafahamu hapa tunaishi kwa maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maelekezo ya kimungu. Maelekezo ya kimungu ndio yatakao kutoa wewe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kama unapuuza maelekezo, unaishi kwa akili zako, utabaki damu na ulivyo. Unajua tuna wanadamu ambao tayari wameingia kwenye mfumo, maisha yao ni Mungu ndio dereva. Kuna watu wengine wanaishi akili zao wenyewe, ndivyo wanavyotembea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Sasa huyu jamaa siku alipokuja tu akaniambia tatizo lake, ndani yangu nikashuhudia hilo litaisha. Hilo litafanya nini? Litaisha. Nikampa taratibu za kufanya, namna ya kusimama na Mungu. Nikamwambia kwanza, jiepushe na wahuni. Amen. Kwani ukimtazama unaona nini wewe? Jambo la kwanza nikaanza kumwambia jiepushe na nini? Kwa sababu ukimtazama mwenyewe unamuona ni mtu ambaye alikuwa humo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa haya mambo ninayozungumza hapa ndio kila mtu unasikia leo. Wote hawa wasikuchanganye walivyo leo, walikuwa wabovu. Sawa? Kwa hiyo sasa unaona ninavyozungumza ni kama vile jamaa kusimama sasa, wapi? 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 Hakuna anayeweza kunitambia hapa mimi ni kwa okay. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa unaona mazingira haya. Wakati tuko na nazungumza hivi nikampanga ratiba na nini. Tukaanza process. Tukaipiga wiki la kwanza ikaenda. Na huyu jamaa alishaanza kuanguka. Kifafa sasa, nasema kifafa. Mimi sijashuhudia. Nimemwona jamaa mmoja kwenye clip ya Facebook anavuta bangi. Jamaa yule kavuta bangi. Kavuta, amekaa juu ya ki preft fulani hivi, kapanda pale juu. Amevuta akapiga kofi moja kwenye video. Ba! Ba! Akili yake. Amekaa namna hii. Sasa unajua watu wa mtandao wanafundisha vitu kwa vitendo. Wanaonyesha yule jamaa anavyojisikia. Ameona bahari mbele yake. Ameona bahari mbele yake. Akavua nguo faster, vua nguo. Anataka kujirusha kufani? Kuogelea. Sasa kumbe yuko anaruka yuko uwanjani kwao. Bahari haipo. Ameenda kurukia kwenye jiwe. Yale amezinduka na cheki na jamaa. Siko bahari. Hapa brother sawa. Gonga hii na jiwe la kurukia, unajua umerukia na mimi unaenda kukutana hii. Yaani kawazia sana lakini. Sasa nikaambia sasa jamaa akarudi kule. Aliporudi kule wale jamaa falme zikaona oh, kumbe jamaa bado anatupenda. Karudi tena ghafla tu pa kaenda akampigiza tena. Ndio makofi tena. Ndio akakuja kutokea tena ile Ijumaa. Sasa Ijumaa hiyo Alhamisi kwanza, Alhamisi yenyewe sasa ashakumbana haya amempigiza. Oh, sasa bana, sijui nimeenda kufanya nini. Ndio akili inamwijia tena. Sijui nimeenda kufanya nini kwa wale jamaa. Sasa anaanza kunitafuta Alhamisi, anaona kama Ijumaa. Amekuja zake hapa kanisani. Alhamisi siku ya wamama bwana. Alhamisi siku ya ushirika. Yuko Alhamisi hapa ananitafuta. Anatafuta apate huduma. Sasa mimi nakaa ulongoni. Anatengenezea tena njia. Ishi ni kuacha, tukisema kuacha, kule ni kuacha kweli kweli. Naelewa ndugu? Yaani kule uache kweli kweli. Wale marafiki wote mitamu mitamu, achana nao kabisa. Mbona uko fresh sana? Unaelewana wewe mama yake? Yaani huyu hicho kipengele ndio issue kubwa. Ndio issue kubwa. Sasa utasema mchungaji amejuaje? Kwa sababu yeye hajanisimulia alivuta. Yaani hizi huduma nilikwambia mimi kikitokea kitu chochote kuna mtu atakuja anasema hapa hapa tunaendesha ibada. Mchungaji wewe sasa unajua kwa nini imemrudia hiyo? Mtu mmoja amekuja na kwa imemrudia hiyo kwa sababu huyu karudi tena kuvuta bangi.
Na mimi ndo naanza kufahamu, nikamwambia sasa dogo njoo hapa. Sasa huwezi kutoboa. Tukiwa tumezungumza mambo tusema acha, tunaacha kweli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukisema tunaacha, tunaacha kweli. Mama yako yule pale anakutegemea. Naelewa bwana. Na wewe hapo tayari saizi ni kijana unayeingia kwenye mfumo wa kuwa miongoni mwa vijana wenye nguvu. Unaelewa bwana? Na wewe hapo huna matatizo makubwa kivile. Tumekutana na watu hapa ambao ni chenga kweli kweli na Yesu amezitengeneza. Wewe hapo ukipona kwenye hilo eneo, wewe ni kijana mmoja fresh kabisa. Na Mungu atakufanikisha uwe na kazi, uwe na maisha yako na umkumbuke mama yako pale. Unaona bwana? Na mama yako atakuwa vizuri kabisa na wewe utakuwa vizuri kabisa. Cha msingi ni kusikia. Isaya 66. Mungu akubariki sana. Isaya 66. Fungua Biblia yako pale. Isaya 66.